A blessed day, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Joka na hii ni safari ya Uni Awards kuanzia 2019 mpaka 2023. Na sasa hivi tunaelekea msimu wa sita wa Uni Awards. Lakini hapa ninaye mgeni, lakini pia ninaye mwenzangu anaitwa
Bwana, mimi naitwa Crown, lakini ukiniita Crown kila utakuwa haujakosea zaidi. Bwana, once again tupo katika kipindi chetu kile kile, Safari ya Uni Awards, na leo tuna mgeni mwingine ambaye ni Best R&B wa msimu wa tano wa Uni Awards. Nitampa nafasi ajitambulishe na tutapiga naye story moja mbili tatu. Mambo, uko poa?
Poa kabisa.
Jitambulishe, Tanzania wanakufahamu.
Okay, kwa jina naitwa Joshua Baraka, lakini kwa jina la sanaa naitwa Jobak.
Sauti kidogo.
Yeah, naitwa Joshua Baraka lakini kwa jina la sanaa najulikana kama Jobak.
Okay. Okay.
Natokea katika taasisi ya utamaduni Bagamoyo Tasuba. Ya wengi wamezoea kuita hivyo, japo wengine wamezoea kuita Kaole lakini ni Tasuba.
Okay.
Yeah.
Karibu sana katika kipindi cha Safari ya Uni Awards.
Shukran sana.
Okay, kama ilivyo kipindi chetu kwamba Safari ya Uni Awards, naomba kujua safari yako ya mziki wa R&B ilianzia wapi? Ulianza na R&B ama ulianza uchekeshaji ndo ukaja kwenye R&B au ulianza uigizaji ukaja kwenye R&B? Mimi naomba nijue hapo Joka.
au tulianzia chachi tena.
Inawezekana alianza kuwa mpishi, tunataka tujue zaidi.
Kusema ukweli safari yangu nahisi inafanana na za wengine, lakini sijui kwa sababu yangu mimi ya kipekee sana.
Yeah, sure.
Mimi brother yangu ndo aloni inspire mimi kwenye muziki. Yeah. Mimi ndoto yangu ilikuwa sio kuwa mwanamuziki, ndoto yangu ilikuwa kuja kuwa mchungaji.
Okay.
Umeona?
Haleluya.
Kwa mara ya kwanza, hallelujah. Joka, shisikia hicho kitu.
Kijana alikuwa na ndoto za kuwa mchungaji.
Oya.
Naam, safi.
Na ilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mchungaji kwa sababu familia yangu kidogo watu wa dini sana. Unajua?
Ndio.
Bibi, kwa sababu mimi nimelelewa na bibi na babu. Kwa hiyo bibi na babu watu wa dini sana, kwa hiyo ile church sana. Hivyo nikawa na ndoto, nitakujaga kuwa mchungaji kwa sababu unavyoona mchungaji anakaa mbele pale. Watu wanamsikiliza, kwa hiyo na mimi nitamani niwe vile. Lakini nilikuwa na brother yangu mmoja, yeye alikuwa yupo kwenye nini, anahusika na mambo ya muziki pale kanisani.
Parefu.
Yeah, yeye alikuwa anapiga gitaa sana, alikuwa anaimba, anaitwa Daniel.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa akipiga pale nyumbani, alikuwa ananiinspire sana. Japo sasa sijui unaanzia wapi, sijui hata kuimba, sijui inapigwa hivyo.
Mm.
Kwa hivyo tukawa tunaenda, marafiki zake wanakuja pale nyumbani, sometimes wanafanya mazoezi pale nyumbani. Kwa hiyo ile kitu ikawa inanijenga tangu nikiwa mdogo, nakuwa nakuwa nakuwa. Kwa hiyo nilikuwa katika mziki, lakini mziki nilokuwa nao sio mziki wa R&B, umeona. Lakini kadri ninavyozidi kukua sasa, nilivyoenda mashuleni wapi, sasa unajua nakutana na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Ndio hapo sasa nilipoanza kuona sasa, mbona huu mziki nao mzuri? Sawa, kuna mziki wa dini mzuri, lakini huu nao mbona kama na umudu.
Mbona huku pia safi?
Huku mbona yenyewe poa.
Hapa yenyewe poa.
Bwana Joka, tumerudi pale pale lakini kanisani.
Naam. Yaani kanisani.
I don't know why, sijui kwa nini inakuwaga chimbuko linakuwaga kutoka kanisani.
Kila mtu tunapiga desturi kanisani, kanisani.
Alafu bwana, kwa mara ya kwanza kijana hapa itaka kuwa baba mchungaji. Oya.
Lakini sio kwamba nimeacha mziki wa kanisani. Mi kanisani naimba na nipo kwenye praise team ya kanisa fresh na tunaimba kabisa yani.
Okay.
Fresh kabisa.
Kikubwa tu sitendi dhambi.
Lakini
Huu mziki unajua sio dhambi. Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Hakika.
Yeah, kwa kanisani nipo, lakini huku napo nipo kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo siwezi kukiacha.
Okay. Hongera sana. Okay, tuliona katika msimu wa tano wa Uni Awards katika ile siku usiku wa tuzo sasa.
Yeah. Yes.
Ulishinda, right?
No, sikushinda.
Hukushinda.
Yeah.
Okay, lakini naomba nikupe hongera sana kwa sababu hiyo pia ni unajua ni kitu kimoja ambacho umekipata experience.
Sasa. Yeah, experience.
Yeah, uli expect kushinda lakini ulijisikiaje sasa ambako ulitarajia ukashinda lakini kwa bahati mbaya ukaanguka kidogo zaidi?
Yeah. Actually lazima ujisikie vibaya, lakini kwa upande wangu siwezi nikasema kwamba nimejisikia vibaya kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kushindwa.
Okay.
Umeona? Kwa sababu katika mimi babu yangu nilikwambia nimelelewa na babu. Babu yangu ana usemi mmoja anakwambia dhahabu haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipite kwenye moto, si ndio?
Yeah, sure.
Hakika.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kushindwa. Alafu usikubali kila siku unashinda wewe tu. Umeona? Jiulize una nini. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Umeona? Ni kitu cha kawaida sana kushindwa, lakini sisemi kwamba nimeshindwa. Nilishindwa pale katika ile category, lakini mimi ni mshindi mimi mwenyewe.
Yeah, sure.
Umeona?
Hongera sana.
Katika hatua ile mpaka nimefika pale, wengi wamejaribu lakini wameshindwa. Lakini mpaka inafikia hatua umefika finali kwamba wewe ni mshindi, lakini anatafutwa yule ambaye ana vigezo ambao hata akakuzidi hata pointi, Umeona? Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo si
Washindi ni wengi lakini kuna yule mshindi zaidi.
kwa hiyo usiseme tena nimeshindwa, sijashindwa.
Okay, Bana Joback, tunasoma chuo cha sanaa Tasuba.
Samee mimi.
Sanaa tunaishi Tasuba kule.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho unajivunia wewe mwenyewe kama wewe ukiwa Tasuba ni kitu gani?
Kitu ambacho najivunia ni kwamba Mungu amenipa kitu ambacho watu wanaweza wakakaa wakanisikiliza na wakanielewa. Umeona? Sio pale tu kwa sababu siku ya tuzo niliperform, lakini sio siku ya tuzo tu. Hata nikiwa chuo, hata nikiwa nyumbani. Umeona?
Yeah.
Kwa sababu nyumbani pale wana kaida moja, kabla ya kulala huwaga tunasali. Kwa hiyo kabla ya kusali huwaga tunaimba.
Mm.
Tunaimba nyimbo za kwenye. Mimi kama sipo watanisubiri, hata kama nipo Kariakoo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kabisa huyu ana kitu. Akiwa anaimba au akiwa anafanya kitu chake hivyo muziki.
Mm.
Kuna kitu, umeona
Kuna kitu fulani una feel ya.
Watafanya lakini kinyongo, umeona? Kwa nini hayupo? Hivyo. Kwa hiyo najivunia sana, ndio maana hata imefikia hatua mpaka nimeenda kusomea hiyo kozi. Unajua kumwambia babako, baba mimi nataka nikasomee muziki, nikasomee sanaa, unajua kipengele.
Mm.
Lakini mpaka
Sana sana.
Kipengele sana.
inafikia hatua mzazi anakulipia ada, kwamba anaelewa kitu ambacho unakifanya na ana uhakika kwamba kitakuja kukutoa mbele, si ndio?
Okay.
Okay, tukiachana na mziki Joback anafanya nini? Nyuma ya pazia, tukiachana na mziki, yani bwana mziki tuweke pembeni, ila mimi Joback kama Joback nafanya nini ila?
Tukiachana na muziki, Joback, mimi ninacheza basket. Nakumbuka, sio nakumbuka. Katika hatua kubwa ambayo nimevuka katika mpira wa kikapu, mimi nimecheza under 18 timu ya taifa. Sio kwamba nimeacha, kikapu yani katika ukitoa muziki
Hongera sana. Mm.
Lakini kuna
sasa.
Mm.
kimoja umekipa kipaumbele zaidi. Oh.
Ya, kwa sababu unajua hivyo.
Hongera sana. Bwana Jopak.
Jobak.
Jobak. Bwana majina yenu ndio jina ambalo umepewa na wazazi.
Jobak maana yake Joshua, Ba Baraka, Ki Kimaro. Kwa hiyo Jobak kwenye Joshua Baraka Kimaro,
Kwa jina lako ni Joshua.
Kimaro.
mimi Mchaga.
Okay, Bwana Joshua, mimi naomba nitumie tu Joshua. Bwana Joshua, ile katika usiku wa tuzo bwana ulipata fursa.
Ehe.
Unajua, ulipata fursa ya kipindi ambacho mgeni rasmi alikuwa anaingia, ukapata fursa ya kutumbuiza kidogo wimbo wa kumkaribisha mgeni rasmi.
Ndio. Ya. Ya. Ya.
Ile chance ulivyoipata bwana, ulijisikiaje? Unajua yeye kwamba mgeni rasmi ananiona bwana. Alafu unajua mgeni rasmi alikuwa mzito.
Ndio.
Ile chance bwana ilikuwa chachu vipi na unajua uliitazamiaje? Yes.
Unajua kwa kawaida mtu anaweza akasema ka perform vizuri, lakini mimi nilivyokuwa na feel ni tofauti na mtu mwingine ambaye alikuwa yani unajua ni nafasi moja ya kipekee sana kwa sababu pale wanamuziki wako wengi.
Mm. Ndio.
Najua mlikuwa hamshindwi, Junior Awards walikuwa washindwi kumleta labda Zuchu au labda Rayvanny kuja kuperform kumuingiza mgeni rasmi, lakini wakasema hapana, kuna Joback pale.
Mm.
Kwa nini Joback asimuingize? Kwa hiyo ni nafasi kubwa ambayo nimeipokea kwa mkono, yani sijui niwaambieje, yani nashindwa unajua hadi kuielezea.
Yaani
Yeah, sure.
Ni nafasi kubwa sana.
umepokea ni ile umeinyakua.
Na ulitumia vizuri.
Yani nawashukuru kwanza, nitoe shukrani za dhati kwanza kwa Uni Awards kwa kutambua kwamba Joback anaweza kufanya hichi kitu. Unajua tulikuwa wengi lakini wakaona kwamba mimi naweza.
Sure.
Ni jambo la kipekee sana. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Na maua yetu bwana, tunafanya nini?
Maua yetu mnaona.
Tunapokea.
Tunayapokea.
Mm.
Bwana Joshua. Bwana unajua jina gumu.
Yeah. Niite jina la Bwana.
Joshua.
Ndio.
Joshua. Okay, uko Tasuba, right?
Yeah, nipo Tasuba.
Okay, na unafanya swala zima la R&B.
Yeah, Tasuba pale nasoma kozi moja inaitwa Performing and Visual Arts. Kwa hiyo ni sanaa za maonyesho hivyo zote. Kwa hiyo muziki, kuchora, kucheza ngoma.
Mm.
Lakini watu ni wapo wengi. Na kuna watu ambao wanakuzidi.
Watu wapo wengi. I say sijui.
Kwa sababu ni chuo cha sanaa, unajua kuna wengine wana mambo mambele zaidi. Mimi naomba nijue njia gani ambazo unazitumia zaidi kujitofautisha na watu wengine.
Wow.
Kwa sababu kile ni chuo cha sanaa. Yes, something like that.
Njia ambayo najitumia kujitofautisha na wengine. Unajua kila mtu ana ikoni yake.
Yeah, sure.
Umeona? Wewe nikikupa viatu vyangu uvivae uviwezi.
Vizito mno.
Kwa mimi nimebase sana kwenye mziki, naimba, sawa. Pia katika live performance nimebase sana katika miziki ya mashup. Umeona? Kitu ambacho sio kirahisi sana.
Okay. Ndio.
Umeona? Mashup nikikwambia unaelewa.
Naelewa sana.
Unaelewa eh?
Mchanganyiko ule.
Ya, yani kwenye biti moja unaweza ukaimba hata nyimbo hata 8, 9,
Eh. Hata nane eh.
Okay.
umeona? Ni kitu ambacho mwanzo kilikuwa kigumu sana, lakini nimegundua kwamba kimenitengenezea jina kubwa sana pale chuo. Umeona? Inafikia hatua mpaka labda wanakuja wageni, labda bwana Joback njoo perform. Nikiangalia kuna watu wanajua kuliko mimi, lakini kwa nini wameniita mimi? Labda kuna kitu ambacho cha tofauti ninacho. Umeona? Yeah. Kwa hiyo ni hivyo yani nimebase sana kwenye live performance Japo studio naimba pia, lakini kwenye live performance kwa sababu ndo mziki wenyewe ulipo.
Mm.
Umeona?
Sure.
Yeah, kwa hiyo nahisi hicho ndo kinachonitofautisha na watu wengine pia.
Kwa hiyo kwenye platform za music Joback tuna ngoma labda zipo tumeshawahi kuachia.
Mm.
Yeah, kwa sasa hivi nimeachia ile Niokoe moja, lakini mwisho wa mwezi huu nina nyimbo na nitaachia EP ya nyimbo tatu.
Mm. Mm.
Umeona? Nitaachia EP ya nyimbo tatu kwa sababu sasa hivi unajua soko la muziki sasa hivi liko hot sana, kwa hiyo haina kupoa, ni hivi.
Yeah, hakika.
Mm.
Yeah.
Weka tuweke.
Mm.
Yeah.
Hapo hapo umeachia nyimbo, si ndio? Sasa bwana, sisi tusipoteze muda, atuoneshe goma lake.
Ndio.
Shika gitaa lako hapo na mambo yafanye nini, yaendelee.
Tuondoke, au sio?
Lakini bwana, bila kusahau Joback, bwana Joshua hapa anapoendelea kujiandaa, tunaomba tupeleke pongezi zetu kwa Mheshimiwa Daktari Bwana Damas Daniel Ndumbaro kwa kuchaguliwa ama kwa kuteuliwa kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo.
Naam. Sanaa na michezo.
Tunatarajia mengi zaidi kutoka kwa watoto wako, watu wa Uni Awards, kwamba utatushika mkono kama ambavyo tumeshikwa mikono kwa watu wa nyuma. Bwana, hongera sana baba yetu, tumpe maokoto yake Joka. Pasha pasha pasha. Asante sana.